Sasa kama community pale tumefikia ni sisi nasi, kwa sababu serikali haitusikii, basi tutumie mbinu zozote za kuangamizana na hawa wanyama. Kama sisi ndio tutaangamia ama wanyama ndio wataangamia. Na tunataka serikali ituelezee hawa wanyama ndio wa muhimu, na kama hawa wanyama ndio wa muhimu, basi kungekuwa na rais wa ndovu.
Na si Paranga peke yake, ni juzi tu katika maeneo ya Mbololo, sehemu ya Kirutai, simba wamekuja wamekula wanyama wetu pale, karibu mbuzi 14 na ng'ombe wameliwa. Tumeita KWS, walikuja vizuri, lakini tena hawakuondoa simba. Walishika mtoto wa simba wakampeleka, walipompeleka tena wakamrudisha kwa mama yao msituni. The last 2 weeks tena simba wameshuka, wamekula mbuzi zingine 4.
The efforts by residents here to scare away the jumbos by burning elephant waste has failed, resulting to food insecurity.
Jaribu angalau kuchoma moto kando kando, hiyo mavi yao nachoma ati angalau yasikie hizo harufu zao, hawaogopi, wanarudi wanakojolea huo moto kabisa na wanakanyaga kila kitu kabisa.
Watoto wetu na wakazi wa hapa wametatizika sana kwa sababu ya hali ya kiangazi, na tukawa tunawatia moyo kwa sababu ya sisi kama wachungaji wa Paranga, na kwa sababu ya kiangazi hicho kimesababisha watoto wengi wameweza kuwa hata na hali ya malnutrition kwa sababu ya kula vibaya. Kiangazi kimezidi.
Government projects like Mlilo Kangemi Water Project and Paranga Dispensary were not spared after pipes, fences and water tanks were destroyed by jumbos.
Hata twashukuru Mungu, mvua iliponyesha ndio tumepata maji ya mtoni, na tunachota haya haya ya mtoni ambapo ni ya chumvi. Ukipika chai inaharibika, labda upike maziwa kando ndio na maji kando, ndio uje kuwekea hiyo maziwa na maji uchanganye chai ikiwa chini kabisa, ndio sasa waanze kukunywa hiyo chai. Tena ukifua nguo hazitakati kwa sababu maji ni chumvi. Ukifua na panga, panga haiwezi kufua na haya maji, labda utumie Omo, tena Omo inakwenda nyingi sana.
So wanaenda na wazazi wao kutafuta maji ambako ni mbali sana, almost 10 kilometers away from here, na wengine watembee mpaka sehemu za Mbolia huko nyuma around 9 kilometers kutafuta maji. Hiyo pia wakati mwingine kwa sababu ya tunataka watoto wetu wao wasafi shuleni. Mwanafunzi mwingine akiona amekosa maji kwa siku mbili tatu kwa nyumba, anaamua asije shuleni sababu nguo ni chafu. So absenteeism iko juu sana hapa shuleni kwetu.
Kwa hivyo maisha yetu pia yako hatarini. Maisha yenyewe ya daktari, daktari anatoka hapa anaenda kutafuta maji, daktari mzima. Badala ya kila kitu kiwe hapa, inakuwa sasa na nini, kero kwa ndovu.
The residents have blamed KWS for not responding and lack of compensation to crops and properties destroyed.
Hata sasa hii mkiniambia mambo ya fomu siwezi enda hapo, kwa sababu kwenda paka Voi pale ni tikiti. Mwaka jana ni vile vile nimeenda nikashughulika na tikiti nimekopa kwa mtu. Niliposhindwa kulipa hizo pesa nikaja nikashikiwa kuku na mtu, kwa sababu nilikopa tikiti nikienda, nikifikiria hati nikifika Voi nitalipwa, kumbe sikulipwa kokote. Hata ningejua singeenda.
Jambo hili tunaomba likome na likome kabisa. Kwingine ndovu zimeondolewa, lakini Taita Taveta, mwananchi wa Taita Taveta hana haki, amedhulumiwa miaka nenda miaka rudi.
Hivi sasa hii mnyama ukimgusa hapa utaona hata mahelikopta wanakuja hapa. Sasa hawa watu watafanya hata tukue na uadui nao.
The competition between human and wildlife over resources in these areas may not end anytime soon if leaders and government will not fast-track the electric fence project. Hezron Kimari, KTN News.
Right, that's it for News Desk. Thank you so much for watching. My name is Fatihia Mohammed Noor. Inside Sports is up next with Moses Wakhisi.
KTN News. Get the whole story.